Hayawi hayawi sasa yamekuwa, hatimaye tulilokuwa tukilizungumza na tetesi zilizokuwa nyingi kuhusiana na mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama sasa yamekamilika, hatimaye yamekamilika, hatimaye yametimia. Baada ya sarakasi nyingi za kuwania saini ya mwamba wa Lusaka Chama, Yanga wameibuka na ushindi huo wa kutoa saini ya Chama baada ya Simba kushindwa kumchukua au kuendelea na Chama. Asubuhi ya leo Julai 1 mapema, klabu ya Yanga imebadilisha upepo wa mitandao ya kijamii kwa kutangaza kwamba fundi wa mpira Chama, ambaye habari zake ziligonga katika vichwa vya habari sana wiki mbili zilizopita kuhusiana na yeye kwenda katika klabu ya Yanga au kusalia katika klabu ya Simba. Na ikumbuke baada ya Chama kurejea kutoka Zambia, aliitwa na bosi wa Yanga kuzungumzia swala lake lazima la kusaini katika kikosi hicho cha Yanga. Lakini pia Chama alihitaji mshahara wa zaidi ya milioni 40 ili aweze kusalia Simba, lakini inaonekana mpaka Chama anaenda kusaini katika klabu ya Yanga, inaonekana makubaliano yake na Simba yalishindikana. Leo Clatous Chama amejitambulisha kujiunga na Yanga kwa dola 350 sawa na zaidi ya milioni 820 za Kitanzania, huku atakuwa akilipwa mshahara wa kiasi cha milioni 35 kwa mwezi. Pamoja kwa mwezi mmoja anakuwa mchezaji wa pili anayelipwa pesa nyingi katika timu ya Yanga baada ya Aziz Ki kuanza na yeye kufuatia. Moja kati ya mchezaji anayegonga vichwa vya habari na habari yake kuwa ya moto sana kwa takribani wiki ya pili sasa ni Clatous Chota Chama. Mkataba wake na Simba ulimalizika rasmi Juni 30, lakini hatimaye sasa tumebaini ya kwamba Clatous Chota Chama ni mchezaji wa Yanga na wao Yanga wamethibitisha hilo. Zile tetesi zimeshafika ukingoni na wale waliomtaka kwamba aendelee kusalia ndani ya kikosi cha Simba imeshindikana na sasa yuko Yanga. Tutegemee kumuona kwenye kikosi cha msimu mpya wa 2024-25. Sasa rasmi Chama ni wa Yanga. Hii ni Ajira Zetu TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.